Kuhusu swala la internship, lakini pia kwamba Ramadhani ni training ambayo amesema ni in-service training program ambayo inakuja kila mwaka. Nisiwachoshe, lakini niwaombe kila mmoja azingatie yale aliyojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa maana hiyo, msemaji au shehe aliyezungumza mara ya kwanza alisema tukitaka kufika akhera tuachane na upuuzi. Lakini mimi kama mwalimu wenu ninatambua kwa namna ya kipekee kwamba tulioko hapa wengi ni wanachuo na tuna malengo ambayo yametuwezesha, yametufanya tuwepo mahali hapa. Wengi wetu tunakwama kufikia malengo kwa sababu alizosema shehe asubuhi ni upuuzi. Ninasema hivyo kwa sababu maisha yenu kama wanachuo yana changamoto nyingi, na nyinyi ni mashuhuda. Mara nyingi tunakuta watu hawaendi madarasani kwa sababu wamekesha huko klabu, wapi mnajua wenyewe. Wengine wanakuja salama salimini, wakiondoka hapa ni wajawazito. Hapa pia amezungumza ndugu yangu pale kwamba wengine mnaogopa kupima hata kutoa damu, kumbe kwa sababu ya mienendo ya tabia isiyowezekana. Kumbe mambo yale ya upuuzi ambayo yanatufanya tusifikie malengo, lakini leo tumekumbushwa tuachane nayo. Ndugu zangu, nisiwachoshe, lakini nilitaka niliseme hilo kwa sababu ndio hasa hasa lengo la kuweko hapa. Pengine mimi nikiwa mzazi niwaombe vijana wangu walioko hapa, ni umri wa watoto wangu ambao wako kwenye vyuo kama nyinyi. Ninatambua mkiwepo hapa mnajisahau, mkiwepo hapa mnadhani tunafanana. Inasikitisha wewe ulioko hapa, baba amekopa kwenye mshahara wake, alikuja ndugu yangu pale wa benki kwamba wazazi tukakope. Mimi nimekopa, umekuja hapa. Mama amehangaika kwenye vikoba, umekuja hapa. Sijui ameuza kambuzi, kang'ombe, ukija hapa unaanza mambo ya upuzi upuzi. Huo ni usaliti kwa familia, na nina imani ukifanya hivyo hata huko peponi huwezi ukaenda. Kwa hiyo chukueni fursa hii, muwe na mienendo stahiki, muwatendee haki wazazi wenu ambao wamejitoa mkawepo hapa, na mtekeleze yale mnayotakiwa kufanya, na mkapata heri na baraka katika dunia na peponi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwakaribishe wageni wote na nawatakia sherehe njema. Asanteni sana.
Na mlezi, karibishe mgeni rasmi.
Oh, sorry. Baada ya kusema hayo kwa namna ya kipekee, basi nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi wa shughuli hii ili aweze kutupa nasaha zake. Karibu mheshimiwa.
Chochote kitu. Kuwa na malengo, uepukane na magrupu mabaya ya ajabu ajabu ambayo yatakuhatarishia wewe maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku jela inakuita. Hivyo basi, naamini kabisa katika uwepo wenu na katika uwepo wa walimu ambao wamekuwa wakiwafundisha, walimu wa dini ya Kiislamu pamoja na walimu wa chuo, wamewapa maadili mema kabisa kwamba mtakapotoka hapa, basi elimu yenu kaitumie katika kuwa mabalozi, kuwa nyie vijana ambao ni vijana mtakaofaa na kuleta taifa letu mbele na kukuza uchumi wetu. Na moja ninaweza nikagusia tu kwa upande wa dini, wale panyarodi, si mnasikia panyarodi kwenye taarifa za habari wako wengi sana.
Mjiulize, wale walikuwa na wazazi wale na bado wana wazazi, mjiulize wamekosa nini? Mjiulize wamekosa nini? Kuna ambao wapo wazazi ambao hawajawasomesha watoto wao elimu ya dini, kwa hiyo wanakuwa hawana hofu kabisa na Mungu, yaani yeye yuko tayari kuua, kuchinja, kukata mtu, yaani vyovyote vile yeye kwake haimuhusu wala haimuingizia hasara chochote, hata kama akienda jela. Hivyo basi, kwa wazazi ambao mko hapa kupitia wanajamii ambao ni wazazi pia, huwa mnakutana na vijana mbalimbali, muwe mnazungumza na watoto pamoja na vijana kuhamasisha elimu ya dini ya Kiislamu. Utakapokuwa na elimu ya dini utakuwa na hofu ya Mungu, mafunzo ya kiroho yatawale. Unapomaliza chuo haimaanishi elimu yako ndio imeishia hapo, bado tunaendelea kusoma, kusoma, kusoma na kusoma mpaka hapo, yani mpaka hapo tutakapokuwa wazee, bado elimu haina mwisho. Kwa hiyo tusome elimu ya dini, elimu ya kiroho, tumuogope Mungu, tufanye matendo mema ambayo yatampendeza Mungu, lakini pia na viongozi wetu waweze kupata imani na vijana wao wanaowafundisha hapa kwamba ukitoka hapa wajue tumepata majembe yatakayokwenda kusaidia jamii zaidi. Lakini vile vile isiwe mwisho wa kujifunza Qur'an. Wapo wamama watu wazima, mimi pia bado naendelea kujifunza Qur'an. Qur'an ndiyo kila kitu, Qur'an ndiyo maisha ya Kiislamu, Qur'an ndiyo maisha ya Muislamu. Kila kitu kipo ndani ya Qur'an. Kwenye Qur'an kuna science, kuna kila kitu, elimu zote unazikuta ndani ya Qur'an, na ndio maana tunaambiwa tuwalee watoto wetu katika maadili mema angali wakiwa wadogo. Samaki mkunje angali mbichi. Kwa wale panyarodi kule wale hawakunjiki kwa sababu wameshindwa kwa nini kukunjwa wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo nyinyi mkiwepo hapa na imani kabisa, mkitoka hapa nyinyi tayari mmekwisha funzwa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo Qur'an tuweze kuisambaza zaidi. Na vile vile kuna kitu kinaitwa kujiheshimu. Vijana tujiheshimu, vijana tujiheshimu kuanzia sasa na hata baada ya hapa. Heshima ni muhimu. Kujiheshimu katika nyanja gani? Unajiheshimu kwa kuepukana na mambo ya ovu yasiyopendeza Mwenyezi Mungu katika jamii na vile vile katika jamii. Kuna mambo ambayo yanaendelea sana, masuala ya ukatili wa kijinsia yanafanywa na vijana kama nyinyi, umri kama wewe. Ukatili huko ndo tunasema kujiheshimu. Hivi ukiwa na elimu ya dini, umejua kusoma, unamjua Mwenyezi Mungu, elimu ya darasani unaifahamu, wewe unaweza kuwa na uwezo wa kufanya masuala mazima ya ukatili? Hapana. Lakini sasa hivi kwenye vyombo vya habari, mtoto wa umri wa miaka 2 anaachwa na kakake, anarudi tu, mtoto sio yule uliyemwacha. Huyo ni kijana wa miaka 18, 19, 20, 21, saizi yenu tu. Kwa hiyo tujiheshimu. Unapojiheshimu, Mwenyezi Mungu naye atafungua milango ya kheri kwako. Mwisho wa siku utakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu, umefanya yapi katika umri wako, alafu unaanza kuporomosha yale madudu ambayo unafanya yale. Kwa hiyo umri wenu muutumie vizuri, utumike ipasavyo, lakini pia tukumbuke mwisho wa siku tutakwenda kuulizwa ujana wako umeutumieje. Kwa hiyo hayo mpate kuyafahamu, lakini vile vile tumjitathmini kwa hii wanaita dharau. Dharau hii dharau ni kutokana na kutopata elimu. Hivyo basi, vijana katika umri wenu mjitahidi sana kuepukana na haya mambo. Na angalia vijana wa mabinti wadogo wadogo, hawa mabinti wakikuzwa vizuri ni taifa zuri sana la kesho, lakini vile vile ni watu ambao watakasambaza elimu ipasavyo zaidi, na watoto watakuja kuwa ni wema zaidi. Nipende tu kugusia machache juu ya mambo ambayo yanaendelea. Nyinyi kama vijana ambao ni balozi katika jamii, kwa upande wa swala zima la sensa ambalo linaendelea litafanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Sensa, nadhani wote mnaifahamu sensa. Vijana mnaifahamu sensa? Ni kuhesabiwa kila mmoja.
Lazima apate kuhesabiwa. Kwa hiyo mtakapotoka hapa, mashule mengi yatakuwa yamefungwa, na nadhani na nyinyi mtakuwa mmeshamaliza mitihani yenu, mkapate kuwa moja ya chachu kuhimiza zoezi zima la kila mtu, kila nyumba kuweza kuhesabiwa. Acha mtoto mchanga aliyezaliwa leo, popote atakapokuwa kule hospitalini bado atahesabiwa. Kwa nini tunahesabiwa? Ili kuweza kufahamu idadi ya watu ambao tunao katika taifa letu na nini kifanyike katika mipango mbalimbali ya kuleta maendeleo ya Tanzania yetu pamoja na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo tukitoka hapa twende tukahimize wazazi, ndugu, jamaa, marafiki juu ya swala zima la sensa ambalo linaendelea. Na kama kuna vijana, kama una kaka yako ambaye hajapata kazi, kuna tangazo ambalo limetoka, aka-apply. Kama wewe unaishi hapa Dodoma, kama unaishi Hombolo, Ihumwa, sijui wapi, kuna maelekezo ya namna ya kuapply, uweze kuapply na mwisho wa siku utapata tu, kwa sababu kazi ziko nyingi. Kwa hiyo mkawapelekee salamu makaka zenu ambao wapo tu hawana kazi yoyote, waweze kusaidia zoezi zima la kuhesabu watu hiyo tarehe 23 mwezi wa 8. Swala jingine ambalo tunaweza kulizungumzia ni ishu ya wamama. Wamama tusichoke, tuendelee kutoa elimu kwa watoto, vijana juu ya ulinzi shirikishi katika maeneo yetu. Hii najua mashehe huwa mnatoa sana darasa la usalama na huwa mna zile kozi zenu zile mnahitaji zile za kufunza namna ya kujihami. Kwa kama kutakuwa kuna haya mafunzo next time, basi mje pia mtuonyeshe hapa tuone mnavyofanya, ili tuweze kuhamasisha vijana namna ya kujihami, kwa sababu dunia imeharibika, lakini kutokana na vijana ambao wako hapa na nyinyi kama mabalozi kwa vijana ambao hawajafika, muweze kujua namna gani ya kujihami moja kwa moja. Kwa hiyo kwa hayo machache tu ambayo nimesema, nipende kuwajalia kila la heri katika mtihani wenu ambao mtakwenda kufanya, lakini pia mkapate kuwa chachu watu vijana, muwe chachu, muwe na hofu ya Mungu, muwe na marafiki bora, muwe na marafiki bora, muachane na marafiki hawa ambao wanakaa tu vijiweni wasiokuwa na kazi, wanajifunza mambo mengi sana, mambo mengi mengi ambayo wanajifunza, na ndio maana Bi Rukia Bi Fatma alijaribu kudadavua alichokisema mzee Muslim Manji kwamba mtakapomaliza masomo yenu mwende moja kwa moja mkapate internship, msisubiri kupata internships za malipo. Kajitolee kokote kule, fanya kazi hata kama haulipi, wewe jitolee hapo, una build nini career yako, unaijenga career yako, unakuwa mwisho wa siku unaendelea nini na elimu zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo tusikae tu, maliza, endelea kufanya kazi, hata kama kuna kitu utakachokipata kutoka huko. Mwisho wa siku ndio tunaita tutaibua wajasiriamali wakubwa wakubwa. Baada ya kusema haya machache, ni rifai katika risala ambayo imesomwa na Amir wetu Bwana Shaaban Korongo.